Sasa hilo linafahamika. Sasa tunataka tueleze, nimesema tunataka tuzungumze nanyi kuhusu nia ovu ya jeshi la polisi. Sasa nia ovu hapo inaanzaje? Tunaangalia kwa mfano namna ambavyo mwenyekiti amekamatwa na namna ambavyo alipelekwa mahakamani. Mwenyekiti alikamatiwa Mwanza saa 9 za usiku. Polisi wanachodai walimkamata kwa ajili ya kesi ambayo walifungua toka mwaka jana. Lakini ikumbukwe kabla ya mwenyekiti kukamatwa Mwanza, alikuwepo Tanzania, amezunguka nchi nzima akifanya kazi ya chama. Kama polisi walikuwa na kesi ya kuanzia mwaka jana ambao walikuwa wanataka kumshtaki nayo, kwa nini wamekwenda kumkamata usiku wa kuamkia kongamano la katiba na wakamkamata Mwanza saa 9 za usiku? Kwa nini? Kukamata mtu usiku maana lazima kuwe na dharura, kwamba iko dharura ambayo unataka kuitatua, unamkamata usiku. Kwa nini kama tuhuma hizo zilikuwepo na kesi walifungua toka mwaka jana, kwa nini wakamkamata usiku wa kuamkia kongamano la katiba na ni usiku Mwanza? Kwa hicho cha kwanza. Lakini cha pili, namna ambavyo wamempeleka mahakamani. Baada ya mwenyekiti kukamatwa, amekaa Oysterbay siku 3. Siku waliompeleka mahakamani hakuna ndugu wala wakili wala yeye mwenyewe alijua kwamba anapelekwa mahakamani. Walimtoa Oysterbay, mawakili wake wakiwa hawana habari, familia ikiwa hana habari, na waliiambia familia ambayo ilikuwa iko Oysterbay kwamba wanampeleka hospitali kwa sababu alikuwa anaumwa. Wakampeleka kumsomea mashtaka kinyume na sheria, kinyume na katiba, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mtu anayeshtakiwa ana uhuru wa kuwakilishwa na wakili au ndugu yake. Lakini polisi wakaamua kwenda kumsomea mashtaka kinyume na sheria. Kwa nini polisi wanafanya hili jambo kinyume na sheria? Kwa nini polisi wanafanya hili jambo kinyume na utaratibu? Maana yake hiyo inathibitisha nia ovu walionayo. Kwa sababu kama kungekuwa hakuna nia ovu, hakukuwa na sababu yoyote ya kumpeleka mahakamani kwa kuwazunguka wanasheria wake, kwa kuwazunguka familia yake, kwa kukizunguka chama, kama kungekuwa hakuna nia ovu. Kwa hiyo ni moja inathibitisha nia ovu ambayo jeshi la polisi wanayo kwa mwenyekiti wetu.